Mwijaku kwenye kwamba walikuwa wasanii wangapi akiwemo ZUCHU, andika hivi, hiyo itoe hiyo point, itoe, andika tu hakuna mtu ambaye atapewa dili la hela nyingi alikatae, especially la pombe, wakati mtu anani, isionekane hivyo, kwa sababu atajua kama tumesema zaidi, yani tumeongea details za ndani.
Sakata la NANDY na ZUCHU limefikia pabaya kama ambavyo umeisikiliza hiyo voice ambayo imesikika hapo mwanzoni. Ni sauti ya NANDY. Kwa wale ambao wamekuwa wakimsikiliza NANDY vizuri na wakifahamu sauti yake, nadhani katika hilo kiukweli watu wengi wamekubali halina ubishi, ni sauti yake. Anasikika hapo NANDY akizungumza na MWIJAKU, akimwambia MWIJAKU kwamba toa kipande hichi, weka kipande hichi. Na kilichopelekea mpaka NANDY kuweza kutuma voice hiyo, kuna dili ambalo NANDY alilipata la kutangaza mvinyo kilevi, ambapo awali ilidaiwa kwamba eti lilikuwa ni dili la ZUCHU. Ni interview ambayo aliifanya pale Wasafi, Sallam SK akasema kwamba kuna dili kapewa msanii mwingine kutokana na ZUCHU baada ya kulikataa. Kwa hiyo sasa baada ya ZUCHU kukataa dili lile, ndipo ambapo lile dili likamfikia NANDY. Sasa halafu Salamu kuja kufanya interview, NANDY ikawa kama imemkwaza. Kwa hiyo akaamua kumtumia MWIJAKU, MWIJAKU aweze kuweka ufafanuzi kwenye zile posti zake ambazo huwa anaposti kwamba kwa nini ionekane kwamba NANDY ni mdogo. Yaani baada ya ZUCHU kukataa labda kaona pesa ndogo, ndo NANDY kapelekewa ile pesa, ina maana kwamba ZUCHU ni mkubwa. Umeona? So NANDY ile kitu kama ikawa kama vile inamdidimiza fulani hivi. Kwa hiyo akawa anamtumia MWIJAKU ili MWIJAKU aweze kama kuliweka hilo jambo sawa kwamba hata NANDY amepata pesa nyingi. Kwa taarifa ambayo ipo ni kwamba lile dili walikuwa wanatakiwa wapewe watu watatu. Alikuwepo Millard, alikuwepo ZUCHU pamoja na NANDY, na walipita kabisa kwenye interview. NANDY akawa amewashinda wote kwa taarifa ambayo MANGE ameiandika. Kwa kile alichokieleza Salam ni kwamba ZUCHU pesa ni kama vile ilikuwa ndogo, halafu pia mbali na pesa kuwa ndogo hawezi kutangaza mvinyo. Ndio maana ikawa hivyo. Sasa baada ya hiyo voice kuweza kuenea kwenye mitandao, yabidi MWIJAKU atafutwe, aulizwe kwa nini kwanza aliweza kuvujisha ile sauti na ilikuwaje. MWIJAKU anasema NANDY alikuwa anamlipa 1,800,000 na alikuwa amekubaliana amlipe kwa njia ya benki kabisa, sio kumpa cash. Lakini kama wakawa wameshindwana na MWIJAKU ni kama vile akawa amekataa kumchafua ZUCHU, akasema kama utanilipa nilipe kama kaka yako, lakini si unilipe nikamshushe msanii mwingine, kwa kile ambacho MWIJAKU amesikika akisema. Sasa hapa watu wanajiuliza, yaani ni kwamba MWIJAKU ndo ameamua kumsnitch NANDY na kuweza kuvujisha hiyo voice note au imekuwaje? Lakini kwa taarifa zilizopo ni kwamba NANDY hakuweza kumpatia MWIJAKU pesa yake. Kwa inavyoonekana ni kama vile baada ya MWIJAKU kukosa pesa yake ndio akaamua kwenda kuvujisha hiyo voice. Sasa uaminifu umekuwa mdogo sana. Sasa hivi unapokuwa unachat na mtu, zingatia kabisa unayemtumia sauti au message hata kusnitch, kwa sababu unaweza ukaja ukaumbuka kabisa. Sasa baada ya hiyo voice kutrend kwenye mitandao na baadhi ya watu wakidai ni kiki, kuna taarifa ambayo MANGE alikuja kuieleza. Nadhani NANDY atakuwa amemtumia MANGE labda kuweza kuweka ufafanuzi katika jambo hilo, ingawa hatujajua ukweli uko vipi. Yeye alikuja kuposti chatting ambazo alikuwa akichati MWIJAKU pamoja na NANDY. Sasa unadhani hizo chatting MANGE atakuwa amezitoa wapi kama hajapatiwa na NANDY? Na hapa katika hizo chatting inavyoonekana ni namba imeseviwa MWIJAKU. It means kwamba NANDY ndiye ame screenshot kwenye WhatsApp yake na kumtumia MANGE. Sasa kilichoandikwa ni ule waraka ambao MWIJAKU alikuwa ameutuma kwa NANDY kwamba nataka ni posti hichi, nimeandika hivi na hivi. Ndo NANDY akamtumia hiyo voice note kwamba hapana MWIJAKU, hilo neno toa, weka hili, fanya hivi. Umeona? MWIJAKU akamjibu kwamba sawa sawa tisha, sasa hawa tuwafurahishe iende. Yani sawa sawa tisha, yani atumiwe ile pesa ili wawafurahishe. NANDY akamwambia kwamba haya, nasubiri natuma hapa sasa hivi. Kwa simu sina sasa hivi. Na mtandao, akataja mtandao wa benki ambao anatumia inazingua kwenye neti. MWIJAKU akamjibu kwamba poa, faster waende nalo duniani. Umeona hapo walikuwa na bageni mambo yao ya bei ili amtumie ile fedha. Akishamtumia ile fedha ndo MWIJAKU aweze kufanyaje, ndo MWIJAKU aweze kuposti. Na NANDY akawa hajatuma ile fedha ambayo alikuwa anatakiwa amtumie MWIJAKU. Akishamtumia MWIJAKU tu tayari mambo yanaenda mjini. Kwa sasa sijui ndo NANDY amekuwa mjanja jamani. Sasa baada ya MANGE kuweza kuposti zile chatting ambazo NANDY kamtumia, akaja akasema kwamba NANDY hakumtuma MWIJAKU amchafue ZUCHU. Ushahidi huu hapa. Kwanza kabisa ieleweke, siko hapa kumtetea NANDY. Kwanza kabisa hii issue nzima imetokea sababu ya Sallam SK baada ya NANDY kupata lile dili. Salamu alifanya interview Wasafi, akasema kuwa lile dili lilikuwa la ZUCHU ila alikataa sababu ni pombe. Yaani in a way alikuwa anasema kuwa Zuchu ni mkubwa kuliko NANDY na lile dili lilikuwa ni lake. Of course, NANDY ile interview ya Salamu ilimsumbua sana sababu ile interview haikuwa na ukweli na yeye anaujua ukweli wote. Lile dili walichaguliwa mastaa watatu, NANDY, ZUCHU na Millard Ayo, na lilikuwa ni dili la milioni 300. Wote watatu walifanyiwa interview, mwisho wa siku NANDY akachaguliwa. Kama kweli ZUCHU hakulitaka lile dili, asingepitia process ya interview. So NANDY alipoona ile interview ya Wasafi hakupenda, akaona wanamshusha na kumpandisha ZUCHU bila sababu, ila hakutaka kuingia kwenye malumbano na Wasafi. So akataka MWIJAKU amjibu Sallam SK kwa fakti za kile kilichotokea nyuma ya pazia mpaka yeye kuchaguliwa na sio ZUCHU. Ndio hapo kwenye chatting ya kwanza kabisa mnaona NANDY alimtuma MWIJAKU screenshot ya interview ya Salamu akidai kwamba dili la NANDY lilikuwa la ZUCHU. Umeona? Kwa hiyo MANGE akaelezea kwamba kilichotokea sio kwamba eti NANDY alikuwa anataka kumchafua ZUCHU. NANDY alikuwa anataka kuweka sawa interview ya Salamu. Ndio maana akamwambia MWIJAKU kwamba hapo weka hivi, hapo weka hivi. Lakini ukiweka hizo details zote nilizokupatia watajua tu lazima mimi ndo nimesema. Alafu mwisho siku kwa sababu kwenye interview tulikuwa wachache, kwa hiyo nitaonekana mimi ndo nimeongea. Umeona? Kwa hiyo ambacho NANDY alikuwa anafanya kwenye hiyo voice, alikuwa anataka kurekebisha ile kauli ya Salamu. Kwa hiyo ikaja kuonekana kwamba NANDY hampendi ZUCHU, anataka kumchafua ZUCHU. Kwa hiyo mwisho wa siku NANDY akumtumia MWIJAKU ile 1,800,000. Kaenda huku, kaenda huku, hela haijatumwa. Kwa hiyo MWIJAKU naye hawezi kuposti mpaka pesa iingie. Mpare naye wanasema MANGE anatumia neno mpare. Naye hakuweza kutuma ile fedha, kwa hiyo dili lao likawa limeishia njiani. Umeona? Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimetokea kutokana na taarifa ambayo imekuwa ikitrend. Lakini sasa hivi kwenye mitandao kila mtu anasema NANDY ana roho mbaya, shida yake ilikuwa ni kumchafua ZUCHU, anataka watu wamshushe ZUCHU, kumbe amekuwa akimtumia MWIJAKU kumchafua ZUCHU, sijui nini, vitu kama hivyo. Sasa wengine wanasema ni kiki kuelekea NANDY Festival, wanatengeneza kiki kwa sababu wanaamini MWIJAKU na NANDY ni ngumu kusalitiana, wote ni wanafamilia wa Clouds, lazima kuna watu wazima wangeweza kuwaweka sawa. Lakini ukute ni bahati mbaya, MWIJAKU hakutarajia kuvujisha kitu kimevuja, ingetokea hivyo. Ila sasa kaja akafanya tena interview kukandia kwamba aligoma kumchafua ZUCHU, alitaka NANDY kama atampa fedha ampe kama kaka yake. Kwa hiyo hapa kama hakuna kiki, wacha tuone ni kitu gani ambacho kinaendelea, au wametofautiana, mimi naye tufahamu. Tutazidi kukufahamisha kitakachokuwa kinaendelea. Acha maoni yako sehemu ya comment kwa hicho ambacho umekisikiliza.
MWIJAKU kwenye kwamba walikuwa wasanii wangapi akiwemo ZUCHU, andika hivi, hiyo itoe hiyo point, itoe, andika tu hakuna mtu ambaye atapewa dili la hela nyingi alikatae, especially la pombe, wakati mtu anani, isionekane hivyo, kwa sababu atajua kama tumesema zaidi, yani tumeongea details za ndani.